Mheshimiwa Hamisi Mbaruk Amur, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba tena kwa mara ya pili leo nirekebishe jina langu, ninaitwa Amur Khamis Mbaruk. Amur Khamis Mbaruk. Nashukuru majibu ya Mheshimiwa Waziri, ila nina swali moja la nyongeza Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa wapo watalii wanaokuja Tanzania kwa ajili ya kutafuta matibabu na tunao waganga wa jadi ambao wanaweza kutibu COVID kama vile Mheshimiwa Shekilindi. Swali langu ni kwamba serikali ina mpango gani kwanza kuwawezesha waganga wa jadi kama hao wenye ujuzi wa hali ya juu na kuwatangaza pia ili pato la taifa liongezeke? Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, nadhani hilo atusaidie Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya nadhani anafanya mawasiliano. Mheshimiwa Naibu Waziri, swali umelisikia, lakini nafikiri linahusu watu wa afya zaidi, namna watakavyowasaidia. Mheshimiwa Naibu Waziri, sijui kama umesikia swali ama nikuambie anauliza kuhusu nini? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Nafikiri kama nimelisikia kwanza ni kwamba kwa namna gani tunaweza tukawasaidia waganga wa asili. Moja ni kwamba na kwa sababu kuna ushirikiano kweli na Wizara ya Maliasili, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo vinatumika na watu wetu kama mizizi na vingine viko kwenye maeneo ya maliasili. Kikubwa ni kwamba tunaanza kuiweka rasmi na kuna tafiti zinazofanyika kuthibitisha hivyo vitu ambavyo waganga wa asili, lakini tunajenga ukaribu na Wizara ya Maliasili ili kwenda kwa pamoja ili tuweze kuwasaidia.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, mipango inatakiwa kuwekwa kwa ajili ya kuwasaidia wale waganga wetu wa jadi ili waweze kuwatibu watalii wanapokuja, lakini upande wa Wizara ya Maliasili na Utalii wafanye sasa kazi ya kuwatangaza ninyi mkishawawezesha. Kwa hiyo upande wa Maliasili na Utalii wafanye kazi ya kuwatangaza hao waganga ili watalii wanapokuja wapate matibabu hapa nchini.